Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi si mzungumzaji na siku zote nasema si mzungumzaji, lakini bwana amenitia chaja katika hali kama hii tulionayo kwa watoto wetu, na mambo yamebadilika, lazima tuchukue hatua kali sana kwa wakati huu. Mtoto anatengea katika mambo katika sehemu tatu na anaharibika katika sehemu tatu, lakini sehemu ya kwanza hii ndio kubwa zaidi. Sehemu ya kwanza ni mama, al-ummu madrasa, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si habibi mashekhe nawa nikikosa mtanikosoa kidogo. Mama ndio wa kwanza, akamtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-ummu madrasa. Mama ndiyo madrasa kubwa. Nyinyi makina mama mmepewa jukumu na Mtume Muhammad, sababu kuangalia asili, hatuangalii mabadiliko au hawadithi. Kuna kitu kiangaliwa asili, kisha kiwa hawadithi mali yake, lakini al-aslu mama ndio fil bait. Na kwa wakati sana mama huwa na mtoto kuliko baba, ingawa wakati sasa mtoto hana baba wala hana mama kwa wakati na alhadhir, sababu baba anaenda kazini na mama anaenda kazini. Ni au ni wakati ndio hiyo tuende na wakati, sababu wakati umebadilika, mtoto anabakia na yaya. Lakini ilizingatiwa asili kwamba al-ummu madrasa, mama ndiyo madrasa. Na ujue mama, uli mtoto anasoma kisaikolojia. Kuna mtoto kusoma kisaikolojia, basi na kusoma ule mvuto wa kukuona sura ulivyo anatukua ile maisha ulionayo ndani ya nyumba na namna utangamana na wewe, ule mtoto anasoma kisaikolojia, anavuta pale bila kuelewa zile akhlaq zako, tabia zako anazivuta kutoka na nyinyi mliko ndani ya nyumba. Kwa hiyo tahadhari sana mwana mama, amrekebishe sana mtoto wake kwa akhlaki zake yeye alionazo ndani ya nyumba, na ajue mtoto wangu ananisoma kisaikolojia, lazima niwe hivi na niwe hivi ili mtoto wangu apate anasoma kisaikolojia. Na ndio pale mkaambiwa mkigombana baba na mama ngeni chumbani, msigombane na mbele ya mtoto, anatukua zile akhlaq kisaikolojia. Hii ndio kwanza ni muhimu. Hatua ya pili ni shule au madrasa, na ndio mama mtoto anaweza kutengea na anaweza kuharibika katika shule au katika madrasa. Lazima mwalimu naye awe mwadilifu kama tulionao mashehe wetu ndani ya madrasa. Allahu yahfadhuhum wa yansuruhum wa ayyiduhum, Mwenyezi Mungu awape taayidi insha Allah taala. Fanyao kazi kubwa sana, hatujui tuwalipe nini, lakini Mungu atawalipeni. Madrasa. Lakini hii madrasa lazima ishirikiane na nyumba, kama tuambia waziri, naibu waziri, ni lazima mama baba ujue mtoto wako ndani ya madrasa anasoma nini. Lazima kama namna unamtafuta leo shule umesoma nini, na madrasa lazima akija uje ambapo kwamba lazima uulize leo mwanangu umesoma nini, hebu nionyeshe madaftari yako, hebu Qurani yako umesoma wapi leo, hebu niangalie na wewe, hebu apate tashjii. Lakini mama hayuko kamwe. Sasa maana lazima walimu na kina mama na kina baba washirikiane. Tatu ni albia. Albia, mazingira ya mtoto, mazingira. Ni nani rafiki yake? Ni nani mwenzake? Lazima ujue hilo. Asiye tu pale toka naye, lazima mama uchunge Rafiki ya mtoto wako ni nani? BI, sijui kizungu twaje? Mazingira, Kiswahili. Ni Kiswahili. Mazingira. Sahibu wake ni nani? Mfuataji nawe ni nani? Alikuwa pamoja na nani? Anacheza na nani? Lazima hizi zitu zitatu ziangaliwe vizuri sana, ndio tutakuwa katika maadili mazuri. Maadili yamepotea jamani. Wala alislamu illa fil khuluq alhasan. Uislamu wote ni alkhuluq alhasan, ni tabia njema, maadili. Lugha yake sasa ni ya maadili lakini sisi Kiarabu tunasema alkhuluq alhasan, tabia njema. Yote haya yaweza kanguka ikiwa hakuna maadili. Almuhimu ni maadili. Mtizame Iblis, alikuwa ni alim, mwanachuoni mkubwa sana fi samai, sio? Na alikuwa ni abidi mkubwa sana mpaka kitu Abasijida, alimu, lakini alikosa maadili, akatolewa katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukhruj, alikosa maadili, elimu yake yote ikaanguka, haikufaa neno yote, alikosa maadili. Takabbara inda rabbil alamin, istakbara aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kwa kukosa maadili mema, kibri kikamjaa. Ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Amekosa maadili. Muhimu ni maadili. Ilmu haipambiki pasi na maadili. Kwa hivyo tufanye muhimu sana watoto wetu maadili yawe mema. Nafikiri wanafanya kazi kama sema sana hawajamu. Mimi nilikuwa si msemaji shekhi, lakini huyu kanitia chaja sababu ya fasaha. Mimi mwenyewe zingine nilikuwa sizijui pengine. Namna wamechongolewa, unajua kuchongolewa sio? Kuchongoa, kuchongolewa hivi. Mafahamu? Kuchongoa, chongoa, amechongolewa kabisa. Hata nahau pia, wengine nahau haijui, lakini namna aliyofundishwa ile nahau pia. Sulaikiu, maana yake ile nahau yao ni sulaikiu, tabia yao walipata kwa mwalimu. Mpaka zile fataha na kasiri pia mmechunguza chunguza sana mimi. Ndio zisoma vizuri sana. Fataha, kasiri, dhuma, hapa ni fataha, hapa ni mafuulu, hapa ni faili, hapa ni hivi. Alhamdulillah, barakallahu fikum. Hawa ndio wataleta mwamko, mabadiliko lao watakwenda kama namna hii. Panya wale wamekosea nini? Maadili. Kwa hiyo tufundisheni sana maadili. Tufundisheni sana maadili. Alfiqhu haikubaliki, alimanu haikubaliki illa bi arkani alihsan. Fa arkanu alihsan huwa almukammil alislamu waliman. Na ihsani ndio hiyo maadili hayakamiliki. Kwa haya machache naomba kina mama, kina baba, walimu, narudia yale tushirikiane, lakini mujue nyinyi ndio al-ummu madrasa, mutake sutake, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ni kazi kwenu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Atakwenda kuwapiga goti mtoto mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mamangu hakunifundisha, mamangu hakunielekeza, babangu hakunipeka hivi, ya Rabbi watie motoni wao, sio mimi, sababu wao ndio hakuniongoza. Kumbuka habibi, utakwenda kuuliza amama Allah. Ulimwengu si wako, utauacha, utake usitake, utauacha. Kuna masuala ya kuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah Taala Mwenyezi Mungu awajalie kheri, awabarikie, elimu kama hii iendelee, itoe matunda. Sisi kama leo umesema una furaha, na sisi tuna furaha kuhudhuria kama hapa, tutakayoona matunda kama haya. Wa min sharri hasidin idha hasad. Allah yahfadhka, Allah yahfadhkum, Allah yahfadhkum, Allah yahfadhkum wa yansurukum insha Allah taala. Allah yahfadhukum wa yuayyidukum ya rabbal alamin, mpaka mutoe matunda kama hawa, muwe kama nyinyi na zaidi ya nyinyi.
Amin.
Sababu shekhe wa kweli hupenda mwanafunzi wake amshinde. Lakini shekhe wa uongo uongo hapendi mwanafunzi wake Na katika miongoni kwamba shekhe hapendi mwanafunzi wake awe kama yeye amzidi, humsitia siti, Kiswahili chake humfichia fichia elimu, hampi yote. Msale Mtume.
Allahu Akbar. Allahu akbar.
Lakini shekhe wa kweli aliona ikhlas, wallahi hupenda mwanafunzi wake amuone anamshinda. Watu wawili hayo ikhlas. Baba hupenda mtoto wake anyoke, afaulu, amshinde, na mwalimu pia. Lakini mwalimu nani? Mwalimu mukhlisun. Mwalimu mukhlisun. Mimi nikizungumza nimepokea kwa baba yangu mimi Said Ali Badawi mzee mwenye, aliwahi kuniambia mimi siku zote karibu mara mbili au mara tatu, akaniambia, mwanangu Ahmad, mimi Mwenyezi Mungu akanipa fathi, nimsomesha yoyote unishinda. Mswali Mtume. Babangu aliwahi kuniambia karibu mara mbili au mara tatu, aliweza kuniambia hivi. Akaniambia Mwenyezi Mungu mimi amenipa fathi mwanangu. Kwa nini? Akaniambia nimsomesha yoyote unishinda. Mswali Mtume. Hizi ni ikhlas. Akanambia mwangalie Ustaz Muhammad Shafi Saidi yule nimemsomesha mimi. Mwangalie mwenye baba nimemsomesha mimi.
Hii ni Mtoro TV.